Itakufaa nini uupate ulimwengu wote, yaani utajiri wote wa dunia uwe nao, halafu uende kwenye jehanamu ya moto? Itakufaa nini? Itakufaa nini? Lazima leo Yesu anakuonya, Yesu anakuonya, anarudi. Mwenye hao watu anarudi. Acha kuwapotosha watu, acha kuwayumbisha watu, acha kuwadanganya watu, acha kuwapotosha watu wakashindwa kumshika Yesu, wakakimbilia uongo ulionao. Siku moja utalia na kusaga meno. Nasema siku moja utalia na kusaga meno. Rudi kwa kanisa, kanisa ambalo Kristo amenunua kwa damu yake. Tumekuwa na michezo kanisani, tunakuja kanisani kwa ajili kuja kushangilia. Inawezekana hatujahubiriwa habari za siku ya mwisho, tunahubiriwa mambo tu ya kubarikiwa. Lakini pia sisi kama kanisa, Biblia inasema, Yesu anasema tumekuwa ni watu wa kumheshimu kwa midomo, lakini ndani yetu hatumheshimu hata kidogo. Udunia tumeuingiza kanisani. Leo dunia haihitaji kujifunza kwa kanisa, kwa sababu mambo yote ya duniani ndio yaliyoko kanisani. Leo tumeanza na kufunga ndoa na dunia. Waimbaji wa nyimbo za Injili wameanza kuimba nyimbo za kidunia na hakuna anayekemea. Imeonekana kama ndio sayansi na teknolojia, dunia inakuwa. Ndugu, nataka nikwambie, iko siku inakuja. Yesu aliniambia nikuambie, nami nakuambia, ili damu yako isije katakwa mikononi mwangu. Ujumbe utakaopata usambaze. Yesu mwana wa Mungu anarudi. Yesu mwana wa Mungu anarudi. Leo hii amejifunua kama Yesu mwenye huruma. Leo amejifunua kama Yesu mwenye haki. Leo anajifunua kama Yesu mwenye upole. Leo anajifunua kama Yesu anayetakasa, anayerehemu, anayesamehe. Lakini siku inakuja atajifunua kama simba kabila la Yuda. Hapo hakutakuwa na kusamehewa tena, hapo hakutakuwa na msamaha tena. Wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni leo. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yupo karibu. Ziko nyakati zinakuja hatapatikana. Dunia itamwita hatapatikana. Dunia itamwita hatajibu. Dunia itamwita haitamuona tena. Nyakati hizo zipo karibu zinakuja. Nasema nyakati hizo zipo karibu zinakuja. Ndugu, Biblia inasema nyakati hizo, hiyo siku itakapokuja ni siku ya utusi utusi, ni siku ya hatari. Itakuwa ni kama mtu aliyong'atwa na nge, unaenda huko unang'atwa na nyoka tena. Ni maumivu makali, utaomba msaada. Leo neema bado ipo. Utamwambia Yesu naomba unisamehe, anakusamehe. Utamwambia Yesu naomba unitakase, anakutakasa. Lakini ipo nyakati inakuja, utaomba utakaswa, utatakaswa, utalia. Biblia inasema watu watamtukana Mungu kwa ajili ya maumivu makali wanayoyapata. Hawatalitukuza jina la Bwana tena kwa sababu ya maumivu watakayoyapata. Ndugu yangu, hili ni neno kwako. Kanisa jiandae, kanisa jiandae. Nasema kanisa jiandae, nasema kanisa jiandae. Mwana wa Mungu anarudi, uwe mtakatifu. Tumejifunza hapa leo kwa habari ya matendo ya Roho, matendo ya haki. Biblia inasema kwa matendo kama hayo hakuna sheria itakayokuwa juu yako, lakini yako matendo ukiyafanya unaenda jehanamu ya moto. Ndugu yangu, huu ni wakati wa kukaa vizuri na Yesu. Huu ni wakati wa kujitengeneza. Wewe unayeonea watu, endelea kuonea. Viongozi wa serikali mnaoiba, endelea kuiba. Wewe fisadi, endelea kufisadi, endelea kuiba rasilimali za nchi, endelea kunyonya watu wa Tanzania. Wewe unayeonea Watanzania, endelea kuonea. Wewe unayefanya dhuluma, endelea kuwadhulumu. Wewe unafanya Watanzania wa maskini, endelea kuwafanya kuwa maskini, na hali wewe unaendelea kujineemesha. Biblia inasema ole wao mafisadi, endelea kufisadi. Wewe unaendelea kuzini, endelea kuzini. Wewe unaendelea kusema uongo, endelea kusema uongo. Wewe unaendelea kudhulumu yatima, endelea kudhulumu yatima. Siku moja inakuja utalia na kusaga meno. Mungu amenipa ujumbe huu, nami nikasema wiki iliyopita tulirekodi, lakini shetani hakutaka watu wasikie, akatoa sauti. Tumehangaika, lakini sauti wapi? Na kuna tukasema tutarudia tena.
Kwa ajili ya ujumbe huu sitanyamaza. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nimemaliza kazi yangu, ujumbe huu utaenda duniani, na wale ambao mna WhatsApp ndani, kuna watu ni wagumu kusambaza. Pita nilieleza kwa habari ya ujumbe ambao Mungu alinipa siku ya Jumatano usiku na wiki kama moja iliyopita, lakini wakati tunarekodi ulirekodiwa ule ujumbe, lakini kwa sababu shetani hataki watu wajue hii siri, tukashangaa mwisho sauti hamna. Fanya nini? Hakuna sauti. Tukasema yes, tukasema shetani hata kama akipinga, lazima ujumbe uende kwa jina la Yesu. Kwa tukakusudia turudie leo, nataka nirudie hapa na tuna rekodi na lazima watu wajulishwe. Wiki iliyopita ile, kiacha Jumatano iliyopita hii, ile nyuma yake, Mungu alinionyesha kwa habari ya siku za mwisho, siku ya mwisho ya unyakuo. Niliona anashuka mawinguni. Wakati nipo katika hali hiyo, hiyo picha ikatoweka, nikaona amekaa kwenye meza ndefu sana, halafu ameshika kitabu na watu wengi wako mbele ya hiyo meza, na kwa namna alivyokuwa anafanya ni kana kwamba alikuwa anafanya judgment, alikuwa na hukumu, kwa sababu yeye ndio alikuwa yupo kwenye ile meza pamoja na wengine walikuwa wengi wamekaa pale kwenye ile meza ndefu namna hiyo, ndefu sana. Amefungua kitabu. Biblia inasema na kile kitabu cha matendo yetu kitafunguliwa, kitafunuliwa. Bwana asifiwe. Nikaona Yesu yupo anahukumu na watu wengi wako mbele ya hiyo meza wakisubiri hukumu yao. Bwana Yesu atusaidie. Nilipopata hiyo taarifa, baada ya kuona hilo jambo nikapuuza, nikasema basi nimeona basi. Lakini Mungu alikuwa anataka nizungumze, kwa sababu Mungu ameniletea makameramani kwa sababu, Bwana asifiwe. Inawezekana Mungu alinipa ujumbe kwa sababu anajua kwamba nina access ya kupeleka ujumbe duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ujumbe huu utakapopata uweze kusambaza, usambaze kwa watu wengi. Atakayepuuza na apuuze, kwa sababu wala sio jambo jipya. Wanadamu walishaanza kupuuza toka zamani. Wakati Nuhu anawaambia tutengeneze safina, watu walimcheka, watu walimshangaa, wakaona hana kazi ya kufanya. Siku ya siku wakasema hiyo gharika iko wapi? Na kweli siku ya kwanza ikapita, hakuna gharika. Siku ya pili ikapita, hakuna gharika. Siku ya tatu, ya nne, ya tano, siku 10, siku 20, hamna gharika. Watu wakasema wewe Nuhu umekosa cha kufanya. Mwisho wa siku gharika ikaja ghafla, hawakuwa na nafasi nyingine ya kutengeneza safina, waliangamia wote, akapona Nuhu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wanadamu wana kawaida ya kupuuza. Najua wako watumishi wa Mungu, wachungaji, manabii, mitume. Inawezekana mna hela, wana hela, inawezekana tembelea gari la maana, inawezekana na maisha mazuri, ukaona hii ndio dunia, ndio nimefika. Ndugu, hii dunia Biblia inasema sisi tu wapitaji. Walikuwepo watu mashuhuri duniani, akina Adolf Hitler walitikisa dunia mpaka dunia ikanyamaza ikatulia, lakini leo tunavyoongea hatuko nao. Walikuwepo akina Saddam Hussein, walikuwepo akina Gaddafi, watu mashuhuri duniani, walikuwepo marais, walikuwepo akina Alexander ambao walitawala dunia, walikuwepo akina Kaisari ambao walitawala dunia, lakini leo hii hawapo.
Utakuwa na magari, utakuwa na majumba, utakuwa unasafiri kwa ndege. Kila unapokwenda unaagiza tu ndege inakuja na kuchukua. Unalalia mapesa, una dhahabu, hata utajenga nyumba ya dhahabu, lakini siku moja utaiacha. Biblia inasema mwanadamu ni udongo, lazima mavumbini utarejea. Kwa hiyo ninaomba ujumbe usiudharau, naomba ujumbe usipuuze, hata kama anayeongea ni mtu wa namna gani. Nataka nikwambie haya anayeongea yanakuja na wala hayako mbali. Narudia tena, na wala hayako mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Nikapuuza ujumbe huu, lakini siku ya Jumatano Mungu akarudia tena mara ya pili. Biblia inasema Mungu huwa anasema na mtu mara ya kwanza, ijapokuwa ajali, anarudia mara ya pili kwa ndoto, ijapokuwa ajali, anarudia mara ya tatu. Maana yake ni kwamba Mungu anapokupa ujumbe anataka ufanyie kazi. Anapokupa mara ya kwanza ujali, anarudia tena mara ya pili ujali, anarudia tena mara ya tatu ujali, ujue anguko liko mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwenye neno lake hawezi kufanya jambo bila kumjulisha mtumishi wake. Mungu hawezi kuja kuchukua kanisa bila kuhakikisha taarifa zimeenea duniani, bila kuhakikisha kila sikio limesikia habari ya unyakuo, ili mtu atakayebaki yale maombolezo yatakapofika asiwe na mtu wa kumlaumu, asiwe na mtu wa kumsingizia, bali aangamie katika upumbavu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu kabisa. Anatupenda Yesu, analipenda kanisa lake. Yesu anatupenda. Ndugu mtazamaji, wewe ulio hapa, ile siku ya Jumatano Mungu akasema nami mara ya pili, nikaona ghafla watu wanakimbia, wanaotoka kusini wanaenda kaskazini, wanaotoka mashariki wanaenda magharibi, wanaotoka upande mmoja wanaenda upande mwingine, na kila aliyokuwa nikimwona alikuwa analia. Nikauliza, nikajiuliza kuna nini? Wakati najiuliza, nikaona ishara mbinguni, ishara. Mungu alinionyesha ishara, sikuona tena kama mtu mwanzo. Mungu hawezi kuongea kwa namna moja. Hata wakati wa Yusufu, mara ya kwanza alionyesha mafahali saba wamekonda, wamenenepa, akaonyesha tena mafahali saba waliokonda. Mara ya pili akaonyesha miganda, hakuonyesha kwa namna ile ile. Bwana asifiwe sana. Lakini kitu ni kile kile. Akaonyesha miganda imenawili, baadaye akaonyesha miganda mingine iliyokonda, lakini tafsiri yake ilikuwa ni moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu anaongea kwa namna tofauti tofauti. Usipoelewa kwa namna hii, analeta kwa namna nyingine, lakini maana inakuwa ni ile ile. Kwa nikaona watu wanakimbia, watu wanatoka kaskazini wanaenda kusini, wanatoka mashariki wanaenda magharibi, wa magharibi wanaenda mashariki, wa kaskazini, wa kusini wanaenda kaskazini. Halafu kila mmoja ana huzuni, kila mmoja analia. Biblia inasema siku ile ni siku ya giza, wala fedha yao haitawaokoa. Halafu ghafla nikaona ishara juu mbinguni. Ishara ile ni kama mwanga namna hii, nashindwa kuelezea, ni kama mwanga fulani, iishie tu kusema ishara ya siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara ya siku ya mwisho, ya siku ya kurudi kwa Yesu. Alafu ghafla, wakati nataka nione watu fulani, ile picha ikatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoka kwenye ile hali ya kuona Mungu. Nilipotoka tu, Mungu akaniambia, nimekuonesha mara ya pili ili ujue ya kwamba niko mlangoni ninarudi, niko mlangoni ninarudi. Rafiki yangu mpendwa, inawezekana leo ni kweli una maisha mazuri, ni kweli ni mchungaji, Kweli ni mtume, na wakati mwingine unaweza kuwa na kiburi. Ukisikia maonyo, kwanza unamwangalia anayekuonya ni nani. Inawezekana anayekuonya amevaa ndala, amevaa kiatu kimetoboka toboka tu, ukampuuza kwa namna alivyo. Ndugu yangu mpendwa, mtumishi wa Mungu, nabii, mtume, nataka nikwambie, kama amewajaza watu wengi na unawadanganya na wewe unajua, nataka nikwambie unajua, kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu kundi la watu lipotee na ashinde kukwambia. Lazima akwambie ili uweze kubadilika, hao watu wawe salama. Hao watu unaowachunga wako na Mungu wao. Aliwafia msalabani, aliwafia msalabani, alipata maumivu makali kwa ajili ya hao watu. Nataka nikushauri leo, kama unajiona unawadanganya, ili uwe na magari, ili uwe na majumba, ili uwe na mahoteli, ili watu wakuheshimu, ili hata serikali wengi wende ikuheshimu kwa sababu ya mafedha ulionayo, na huko ukijua unawapeleka jehanamu, kwa sababu Biblia inasema kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu wote wanatumbukia shimoni. Maana yake ni kwamba wewe ni mwongo na hao wanaowadanganya mtatumbukia wote shimoni. Nataka nikwambie hukumu yako itakuwa kali, itakuwa kali, itakuwa kali. Anakuja Yesu, huyo Yesu aliyewafia watu hao anarudi. Huyo Yesu aliyekufa pale msalabani akawanunua watu kwa damu yake anarudi. Ana wivu mkubwa na hao watu, ana wivu mkubwa na hao watu, kwa sababu wewe ndiwe sababu ya hao watu kuingia jehanamu ya moto. Ndio maana Yesu akasema, itakufaa nini upate ulimwengu mzima, acha hiyo gari ulionayo, acha hiyo ndege. Pita nilieleza kwa habari ya ujumbe ambao Mungu alinipa siku ya Jumatano usiku na wiki kama moja iliyopita, lakini wakati tunarekodi ulirekodiwa ule ujumbe, lakini kwa sababu shetani hataki watu wajue hii siri, tukashangaa mwisho sauti hamna. Fanya nini? Hakuna sauti. Tukasema yes, tukasema shetani hata kama akipinga, lazima ujumbe uende kwa jina la Yesu. Kwa tukakusudia turudie leo. Nataka nirudie hapa na tuna rekodi na lazima watu wajulishwe. Wiki iliyopita ile, kiacha Jumatano iliyopita hii, ile nyuma yake, Mungu alinionyesha kwa habari ya siku za mwisho, siku ya mwisho ya unyakuo. Niliona anashuka mawinguni. Wakati nipo katika hali hiyo, hiyo picha ikatoweka, nikaona amekaa kwenye meza ndefu sana, halafu ameshika kitabu na watu wengi wako mbele ya hiyo meza, na kwa namna alivyokuwa anafanya ni kana kwamba alikuwa anafanya judgment, alikuwa na hukumu, kwa sababu yeye ndio alikuwa yupo kwenye ile meza pamoja na wengine walikuwa wengi wamekaa pale kwenye ile meza ndefu namna hiyo, ndefu sana. Amefungua kitabu. Biblia inasema na kile kitabu cha matendo yetu kitafunguliwa, kitafunuliwa. Bwana asifiwe. Nikaona Yesu yupo anahukumu na watu wengi wako mbele ya hiyo meza wakisubiri hukumu yao. Bwana Yesu atusaidie. Nilipopata hiyo taarifa, baada ya kuona hilo jambo, nikapuuza, nikasema basi nimeona basi. Lakini Mungu alikuwa anataka nizungumze, kwa sababu Mungu ameniletea makameramani kwa sababu, Bwana asifiwe. Inawezekana Mungu alinipa ujumbe kwa sababu anajua kwamba nina access ya kupeleka ujumbe duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ujumbe huu utakapoupata uweze kusambaza, usambaze kwa watu wengi. Atakayepuuza na apuuze.
Sababu wala sio jambo jipya. Wanadamu walishaanza kupuuza toka zamani. Wakati Nuhu anawaambia tutengeneze safina, watu walimcheka, watu walimshangaa, wakaona hana kazi ya kufanya. Siku ya siku wakasema hiyo gharika iko wapi? Na kweli siku ya kwanza ikapita, hakuna gharika. Siku ya pili ikapita, hakuna gharika. Siku ya tatu, ya nne, ya tano, siku 10, siku 20, hamna gharika. Watu wakasema, wewe Nuhu umekosa cha kufanya. Mwisho wa siku gharika ikaja ghafla, hawakuwa na nafasi nyingine ya kutengeneza safina, waliangamia wote, akapona Nuhu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wanadamu wana kawaida ya kupuuza. Najua wako watumishi wa Mungu, wachungaji, manabii, mitume. Inawezekana mna hela, wana hela, inawezekana unatembelea gari la maana, inawezekana una maisha mazuri, ukaona hii ndio dunia, ndio nimefika. Ndugu, hii dunia Biblia inasema sisi tu wapitaji. Walikuwepo watu mashuhuri duniani, akina Adolf Hitler walitikisa dunia mpaka dunia ikanyamaza ikatulia, lakini leo tunapoongea hatuko nao. Walikuwepo akina Saddam Hussein, walikuwepo akina Gaddafi, watu mashuhuri duniani, walikuwepo marais, walikuwepo akina Alexander ambao walitawala dunia, walikuwepo akina Kaisari ambao walitawala dunia, lakini leo hii hawapo. Hata utakuwa na magari, utakuwa na majumba, utakuwa unasafiri kwa ndege, kila unakokwenda unaagiza tu ndege inakuja na kuchukua. Unalalia mapesa, una dhahabu, hata utajenga nyumba ya dhahabu, lakini siku moja utaiacha. Biblia inasema mwanadamu ni udongo, lazima mavumbini utarejea. Kwa hiyo ninaomba ujumbe usiudharau, naomba ujumbe usipuuze, hata kama anayeongea ni mtu wa namna gani. Nataka nikwambie haya nayoongea yanakuja na wala hayako mbali. Narudia tena, na wala hayako mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Nikapuuza ujumbe huu, lakini siku ya Jumatano Mungu akarudia tena mara ya pili. Biblia inasema Mungu huwa anasema na mtu mara ya kwanza, ijapokuwa ajali, anarudia mara ya pili kwa ndoto, ijapokuwa ajali, anarudia mara ya tatu. Maana yake ni kwamba Mungu anapokupa ujumbe anataka ufanyie kazi. Anapokupa mara ya kwanza ujali, anarudia tena mara ya pili ujali, anarudia tena mara ya tatu ujali, ujue anguko liko mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwa neno lake hawezi kufanya jambo bila kumjulisha mtumishi wake. Mungu hawezi kuja kuchukua kanisa bila kuhakikisha taarifa zimeenea duniani, bila kuhakikisha kila sikio limesikia habari ya unyakuo, ili mtu atakayebaki yale maombolezo yatakapofika asiwe na mtu wa kumlaumu, asiwe na mtu wa kumsingizia, bali aangamie katika upumbavu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu kabisa. Anatupenda Yesu, analipenda kanisa lake. Yesu anatupenda. Ndugu mtazamaji, wewe ulio hapa, ile siku ya Jumatano Mungu akasema nami mara ya pili, nikaona ghafla watu wanakimbia, wanaotoka kusini wanaenda kaskazini, wanaotoka mashariki wanaenda magharibi, wanaotoka upande mmoja wanaenda upande mwingine, na kila aliyokuwa nikimwona alikuwa analia. Nikauliza, nikajiuliza kuna nini? Wakati najiuliza, nikaona ishara mbinguni, ishara. Mungu alinionyesha ishara, sikuona tena kama mtu mwanzo. Mungu hawezi kuongea kwa namna moja.
Hata wakati wa Yusufu, mara ya kwanza alionyesha mafahali saba wamekonda, wamenenepa, akaonyesha tena mafahali saba waliokonda. Mara ya pili akaonyesha miganda, hakuonyesha kwa namna ile ile. Bwana asifiwe sana. Lakini kitu ni kile kile, akaonyesha miganda imenawili, baadaye akaonyesha miganda mingine iliyokonda, lakini tafsiri yake ilikuwa ni moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu anaongea kwa namna tofauti tofauti. Usipoelewa kwa namna hii, analeta kwa namna nyingine, lakini maana inakuwa ni ile ile. Kwa nikaona watu wanakimbia, watu wanatoka kaskazini wanaenda kusini, wanatoka mashariki wanaenda magharibi, wa magharibi wanaenda mashariki, wa kaskazini wa kusini wanaenda kaskazini. Halafu kila mmoja ana huzuni, kila mmoja analia. Biblia inasema siku ile ni siku ya giza, wala fedha yao haitawaokoa. Halafu ghafla nikaona ishara juu mbinguni. Ishara ile ni kama mwanga namna hii, nashindwa kuelezea, ni kama mwanga fulani, iishie tu kusema ishara ya siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara ya siku ya mwisho, ya siku ya kurudi kwa Yesu. Alafu ghafla, wakati nataka nione watu fulani, ile picha ikatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoka kwenye ile hali ya kuona Mungu. Nilipotoka tu, Mungu akanambia, nimekuonesha mara ya pili ili ujue ya kwamba niko mlangoni ninarudi, niko mlangoni ninarudi. Rafiki yangu mpendwa, inawezekana leo ni kweli una maisha mazuri, ni kweli ni mchungaji, ni kweli ni nabii, ni kweli ni mtume, na wakati mwingine unaweza kuwa na kiburi. Ukisikia maonyo, kwanza unamwangalia anayekuonya ni nani. Inawezekana anayekuonya amevaa ndala, amevaa kiatu kimetoboka toboka tu, ukampuuza kwa namna alivyo. Ndugu yangu mpendwa, mtumishi wa Mungu, nabii, mtume, nataka nikwambie, kama amewajaza watu wengi na unawadanganya na wewe unajua, nataka nikwambie unajua, kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu kundi la watu lipotee na ashinde kukwambia. Lazima akwambie ili uweze kubadilika, hao watu wawe salama. Hao watu unaowachunga wako na Mungu wao. Aliwafia msalabani, aliwafia msalabani, alipata maumivu makali kwa ajili ya hao watu. Nataka nikushauri leo, kama unajiona na wadanganya, ili uwe na magari, ili uwe na majumba, ili uwe na mahoteli, ili watu wakuheshimu, ili hata serikali wengi wende ikuheshimu kwa sababu ya mafedha ulionayo, na huko ukijua unawapeleka jehanamu, kwa sababu Biblia inasema kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu wote wanatumbukia shimoni. Maana yake ni kwamba wewe ni mwongo na hao wanaowadanganya mtatumbukia wote shimoni. Nataka nikwambie hukumu yako itakuwa kali, itakuwa kali, itakuwa kali. Anakuja Yesu, huyo Yesu aliyewafia watu hao anarudi. Huyo Yesu aliyekufa pale msalabani akawanunua watu kwa damu yake anarudi. Ana wivu mkubwa na hao watu, ana wivu mkubwa na hao watu, kwa sababu wewe ndiwe sababu ya hao watu kuingia jehanamu ya moto. Ndio maana Yesu akasema, itakufaa nini upate ulimwengu mzima? Acha hiyo gari ulionayo, acha hiyo ndege. Anasema itakufaa nini upate ulimwengu wote, yaani utajiri wote wa dunia uwe nao, halafu uende kwenye jehanamu ya moto. Itakufaa nini? Itakufaa nini? Lazima leo Yesu anakuonya, Yesu anakuonya, anarudi. Mwenye hao watu anarudi. Acha kuwapotosha watu, acha kuwayumbisha watu, acha kuwadanganya watu, acha kuwapotosha watu wakashindwa kumshika Yesu, wakakimbilia uongo ulionao. Siku moja utalia na kusaga meno. Nasema siku moja utalia na kusaga meno. Rudi kwa kanisa, kanisa ambalo Kristo amenunua kwa damu yake.
Tumekuwa na michezo kanisani, tunakuja kanisani kwa ajili kuja kushangilia. Inawezekana hatujahubiriwa habari za siku ya mwisho, tunahubiriwa mambo tu ya kubarikiwa. Lakini pia sisi kama kanisa, Biblia inasema, Yesu anasema tumekuwa ni watu wa kumheshimu kwa midomo, lakini ndani yetu hatumheshimu hata kidogo. Udunia tumeuingiza kanisani. Leo dunia haihitaji kujifunza kwa kanisa, kwa sababu mambo yote ya duniani ndio yaliyoko kanisani. Leo tumeanza na kufunga ndoa na dunia. Waimbaji wa nyimbo za Injili wameanza kuimba nyimbo za kidunia na hakuna anayekemea. Inaonekana kama ndio sayansi na teknolojia, dunia inakuwa. Ndugu, nataka nikwambie, iko siku inakuja. Yesu aliniambia nikwambie, nami nakwambia, ili damu yako isije ikatakwa mikononi mwangu. Ujumbe utakaopata usambaze. Yesu mwana wa Mungu anarudi. Yesu mwana wa Mungu anarudi. Leo hii amejifunua kama Yesu mwenye huruma. Leo amejifunua kama Yesu mwenye haki. Leo anajifunua kama Yesu mwenye upole. Leo anajifunua kama Yesu anayetakasa, anayerehemu, anayesamehe. Lakini siku inakuja atajifunua kama simba kabila la Yuda. Hapo hakutakuwa na kusamehewa tena, hapo hakutakuwa na msamaha tena. Wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni leo. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yupo karibu. Ziko nyakati zinakuja hatapatikana. Dunia itamwita hatapatikana. Dunia itamwita hatajibu. Dunia itamwita haitamuona tena. Nyakati hizo zipo karibu zinakuja. Nasema nyakati hizo zipo karibu zinakuja. Ndugu, Biblia inasema nyakati hizo, hiyo siku itakapokuja ni siku ya utusi utusi, ni siku ya hatari. Itakuwa ni kama mtu aliyong'atwa na nge, unaenda huku unang'atwa na nyoka tena. Ni maumivu makali, utaomba msaada. Leo neema bado ipo. Utamwambia Yesu naomba unisamehe, anakusamehe. Utamwambia Yesu naomba unitakase, anakutakasa. Lakini iko nyakati inakuja, utaomba utakaswa, utatakaswa, utalia. Biblia inasema watu watamtukana Mungu kwa ajili ya maumivu makali wanayoyapata. Hawatalitukuza jina la Bwana tena kwa sababu ya maumivu watakayoyapata. Ndugu yangu, hili ni neno kwako. Kanisa jiandae, kanisa jiandae. Nasema kanisa jiandae, nasema kanisa jiandae. Mwana wa Mungu anarudi, uwe mtakatifu. Tumejifunza hapa leo kwa habari ya matendo ya Roho, matendo ya haki. Biblia inasema kwa matendo kama hayo hakuna sheria itakayokuwa juu yako, lakini yako matendo ukiyafanya unaenda jehanamu ya moto. Ndugu yangu, huu ni wakati wa kukaa vizuri na Yesu. Huu ni wakati wa kujitengeneza. Wewe unayeonea watu, endelea kuonea. Viongozi wa serikali mnaoiba, endelea kuiba. Wewe fisadi, endelea kufisadi, endelea kuiba rasilimali za nchi, endelea kunyonya watu wa Tanzania. Wewe unayeonea Watanzania, endelea kuonea. Wewe unayefanya dhuluma, endelea kuwadhulumu. Wewe unafanya Watanzania wa maskini, endelea kuwafanya kuwa maskini, na hali wewe unaendelea kujineemesha. Biblia inasema ole wao mafisadi, endelea kufisadi. Wewe unaendelea kuzini, endelea kuzini. Wewe unaendelea kusema uongo, endelea kusema uongo. Wewe unaendelea kudhulumu yatima, endelea kudhulumu yatima. Siku moja inakuja utalia na kusaga meno. Mungu amenipa ujumbe huu.